صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. Qur'ani yatuambia, alam tara, huoni wewe Muhammad, ila alladhina, kuwaona wale ambao utu nasiban, wamepoa fungu, sehemu, minal kitabi, ya kuielewa Taurati na Injil, waielewa kiasi fulani, lakini huoni kwamba ni ajabu, yashtaruna dhalala, wao waununua upotevu wakauata uongofu, na baada ya kununua upotevu, wayuriduna an tadhillu sabil, wawatakana nyinyi wafuasi, hasa nyinyi ummati Muhammad, mupotee ndia. Wao wapotea, wanunua upotevu wakawata uongofu, wawatakana nyinyi pia mupotee. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, a'lamu bi a'daikum, awajua sana maadui zenu nyinyi Waislamu. Wakafa billahi, yatosha kwa Mwenyezi Mungu waliyan, ndiye mtawala wa mambo yenu nyinyi Waislamu. Wakafa billahi, yatosha kwa Mwenyezi Mungu nasiran, ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi Waislamu. Aya yatufahamisha zitu ziwili au zitatu. Kitu cha kwanza, wale makafiri ilikuwa waielewa Taurati na Injili, lakini hawana haja nayo. Baada kwamba hawana haja nayo, wawataka na nyinyi umati Muhammad musiwe na haja ya Taurati na Injili, wala musiwe na haja ya Qur'ani, wala musiwe na haja ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu nyinyi umma wa Kiislamu. Wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira. Aya hii yatufahamisha baadhi ya Mayahudi na Manasara ambao wao walikuwa waielewa Taurati na Injili wakawa hawataki kuikubali. Aya ni zile wazitakazo wao ziliomo katika zitabu zao na zisokuwemo huwa hawaziamini, ikiwa zimo ndani ya Qur'ani zawathubutishia wao. Kwa sababu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudhihiri, ilikuwa wao wakiwaambia Waarabu, Mayahudi wakiwaambia Waarabu, wakiwaambia ngojani tu, karibu kuna mtume wa haki wa mwisho atapoa utumi, basi sisi tutamwamini na tukimwamini tutapambana nanyi. Hii ilikuwa ni bishara wakiizungumza karibu ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatuambia falamma arafu, walipomuyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafaru, walimkanusha. Fala'natullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya makafiri. Kwa sababu wao kitu kilowafanya wasimwamini mtume ni mambo mawili, ni kibri na hasad. Na haya ni maradhi makubwa yakimtawala mwanadamu huwa haoni haki. Hasadi ni kumtukia mtu hakuna sababu, simpendi tu. Na pengine ukiulizwa ukamwambia alokuuliza, la, sina sababu, lakini moyo wangu haumpendi. Ndio Waswahili wakatuambia hasidi hana sababu. Ni kweli, ni mti ambao mbeo yake haijulikani yatoka wapi. Ngaa kibri ina sababu. Kibri tuambiwa Ni batrul haqi, ni kuikataa haki. Haki ni hini ukawa huna haja nayo. Wa ghamtu nnasi, na kudharau watu. Kila mtu si mtu, kila mtu hajui, kila mtu ni mpuzi, kila mtu hana maana. Ujuao ambao huna upuzi ni wewe. Hii ndio kibri na hasad, na haya ndio maradhi yaliyotawala hawa ahlul kitabi. Baadhi yao wakawa hawataki kuiona haki baada ya kwamba wamemwelewa huyu ni mtumi, na walikuwa wakitukua ahadi tutamwamini sisi tupambane nanyi, lakini haki ilipodhihiri basi wakawa hawaitaki tu. Kwa hivyo hasadi na kibri ndizo zilotawala. Mwenyezi Mungu atuambia wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu. Sisi wanadamu kwa jumla, sisi Waislamu tuna maadui aina mbalimbali. Adui wa kwanza ni Iblisi, huyu ni adui wa kwanza. Adui wa pili ni hawa mushrikina, ni hawa alkafirina, ni hawa alyahudi na nasara. Iblisi ni adui wa wanadamu wote, hata wasokuwa Waislamu Iblisi ni adui yao, kwa sababu pale wawaambiapo wayafanye yasofaa kufanywa huwa wakiwadhuru, ingawa wale wayafanyayo huwa hawaamini kwamba kuna Mungu au kuna siku ya mwisho. Wao wafanya kwa sababu wameambiwa, kwa sababu kuna wengine si Waislamu, lakini utawaona yale makatazo ambayo hayafai katika Uislamu hawayafanyi, na wema walionao waufanya na si Waislamu, kwa sababu zile tabia zao Mwenyezi Mungu ameziumba zataka ukweli na haki, lakini tofauti bado hawajasilimu tu. Sasa Ibilisi pia huwakoroga, musifanye hili, musimsaidie huyu, na ilhali sio Waislamu, lakini Ibilisi hamuati mtu. Na ukija kwa Uislamu ndio kabisa, kwa sababu sisi tuamini alghaib, tuamini kuna kesho, kuna siku ya Kiyama. Sasa Ibilisi hutupata zaidi sisi, wallahu a'lamu bi'a'daikum, kuliko kuwapata wasokuwa Waislamu. Na Ibilisi ni upi? Ibilisi kana minal jin fafasaka an amri rabbih, ilikuwa ni katika majini. Jini ni ukoo, ni sampuli. Ibilisi ni jina tu, lakini alipoasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa mbinguni. Sasa huyu Ibilisi baada ya kwamba yeye ni jina, Mwenyezi Mungu akampa kwa hikma yake Mwenyezi Mungu, kila kizaliwacho na yeye ni Ibilisi na kila kizaliwacho na yeye ni shetani. Tofauti ya majini, majini kulikuwa wako ambao ni Waislamu na wako ambao kwamba si Waislamu, lakini Ibilisi na wafuasi wake na kizazi chake wote si wema. Ndo kila jina ashaitani katika Qur'ani ni kizazi cha Ibilisi. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgh fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Kwa hivyo kila ina shetani ni muovu, kila ina ibilisi ndiye babao, kila ina jini kuna wema na kuna wasokuwa wema. Ibilisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfukuza katika maadui, Allahu a'lamu bi'a'daikum, Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu. Alifukuzwa akamwambia fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha innaka minas saghirin, toka hapa. Alipotolewa alimwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, na mimi nitawaziba, nitawapinga, hawaipati ndia yako njema. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea hawa waja wako. Laatiyannahum min baini aidihim, mbele zao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na upande wao wa kuvuli wa kulia, wa an shamailihim, na upande wao wa kushoto. Fala tajidu aktharahum shakirin, wengi hawatakushukuru wewe ya Rabbi. Ibilisi alitumia pande nne: mbele, nyuma, Kulia huku na kushoto, kwa sababu ndizo aliopewa nafasi ya kuwadhuru wanadamu, lakini tini na juu hakupewa nafasi, kwa sababu ni pande mbili ambazo hatari sana. Ukimpiga mtu kitwa, basi ndio ukaona kila apijwao hulengwa, kwa sababu ni kiungo muhimu, hakina usalama. Au ukapijwa kwa tini, kwa mfano mathalan ukapijwa sehemu zako sasiri, huwa hakuna usalama. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yake akatwambia, Allahumma inni a'udhu bika min fawqi wa min tahti wa a'udhu bika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake aomba, e ya Rabbi, mimi naomba unihifadhi min baina yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa a'udhu bika wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Mtume aomba kwamba amwambia, ya Rabbi nihifadhi juu, kuvuli, kushoto, mbele, nyuma na chini yangu. Sasa kwamba sheitani Ibilisi hakuzitaja pande mbili hizi, ndizo zimuhifadhio mwanadamu na ndizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitia katika dua, tini na juu. Kwa hivyo mwanadamu, wale ibadaka almukhlasin, waja wako ambao kwamba ni wema. Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, waja wako wema ni wale ambao sitoweza kuwapata juu yao na kwa chini yao. Huyu ni Ibilisi, adui wa kwanza, ambapo yeye ana dhuria, ana wasaidizi awan, na kila ibilisi ni muovu na kila sheitani ni muovu. Ama majini, masala ya majini na mashetani na iblisi hatuna namna ya kuyakimbia wala hatuna namna ya kutilia shaka, kwa sababu yamo ndani ya Qur'ani na tuambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi alladhina yu'minuna bilghaibi. Majini ndio wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Taif, ilipokuwa wanadamu hawakumwamini, wakamtukana, wakampiga, wakamuonesha unyonge. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kumuonesha kwamba kuna ziumbe ambao si hao na wako tayari kukuamini, wa ardhi na wa mbingu. Akamuonesha majini na akamtukua safari ya Israi na Miraji, akamuonesha malaika. Ili yote haya ni kupumbazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani atuambia, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn, tulipokuletea wewe Muhammad nafaran minal jinn yastami'una alquran, waisikiza Qur'an. Falamma hadharu, walipoihudhuria ile Qur'ani wakaisikia, qalu ansitu, wakahuambiana nyamani. Falamma hadharu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, ilipomalizika Qur'ani wakarudi kwa jamaa zao wakaamini. Qalu ya qaum inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, sisi tumekisikia kitabu ambacho kimeteremshwa baada ya Musa, yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim, kitabu chenyewe chaongoza kwenye haki na ndiye ilonyoka hii ambayo kwamba Ibilisi haitaki. Ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi waambiana wao kwa wao majini, ajibu da'i Allah wa aminu bi, muaminini huyu ni Muhammad, yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu, wayujirkum min adhabin alim, awalinde awaokoe na adhabu ambayo kwamba alim, yenye utungu. Hawa ndio majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukua Israi na Miraji akamuonesha na malaika. Ikiwa wanadamu hawakukuamini, basi Muhammad, elewa kuna ziumbe aina mbalimbali wako pamoja na wewe. Ndio Qur'ani yatuambia wa inna minna alqasitun, katika sisi majini kuna alqasitun ambao wametupa mipaka, faman aslama faulaika taharrau rashada, na kuna wengine wameslimu. Kwa hivyo ziumbe hizi ziko na ni ziumbe tofauti na sisi, ni moja katika maadui ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi.
Na ndio ukaona katika hii Ramadhani tuambiwa, pengine utastaajabu, mbona tuambiwa katika Ramadhani futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun niran au ghuliqat abwabun nar. Katika Ramadhani futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabun nar, na hufungwa. Tena kwa lugha ambayo ina uzito, futihat ni kwamba yafunguliwa milango ya kikawaida, lakini wa ghuliqat abwabun nar, hufungwa ikatiwa mapiki milango ya moto. Sasa mbona tuambiwa na mashetani nao hufungwa, lakini mbona bado tu tunayo matata yetu? Adui si shetani peke yake, kuna adui shetani shetani na kuna adui shetani mwanadamu. Kuna watu kama sura ambao kwamba majini kuna wema na Waislamu na mashetani katika wao, na sisi pia wanadamu tuna marafiki ambao kwamba ni mashaitani. Na saa nyingine utapiga mfano, asi kijana ule ni shetani, ule rafiki yake huyu ni shetani, maana ampoteza. Sasa ule shetani wa mwanadamu hafungwi, kisa wafungwao ni wale ambao kwamba ni waovu marada, waovu walioendelea uovu wao. Katika majini pia kuna watu ambao kwamba kuna ni Waislamu ambao kwamba ni matata pia, ni wale wawadhurua watu, na hawa hawafungwi madamu ni Waislamu. Kwa hivyo hawa majini katika Waislamu na mashaitani ambao ni waovu, hawa hufungwa, lakini majini katika Waislamu hawafungwi, na mashaitani katika wanadamu hawafungwi. Na nafsi yako nawe haikuwati, na ulimwengu wako pia haukuwati, huwa ukikutia katika matata, ukitamani hili na lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wakadhalika ja'alnakum wakadhalika arsalna ila kulli nabii shayatin aljinna wal ins, tumewatumiliza kila mtume kuna shayatin al-insi wal jin, mashaitani wa insi wanadamu wal jin, shayatin al-insi wal jin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Huyu ndiye adui ya kwanza. Adui wa pili ni hawa almushrikin, hawa ambao walikuwa hawamtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya hasad, kwa njia ya kibri. Na kuna mushrikin ni maadui, na kuna alyahudu wa nasara tuuelewa uadui wao, na kuna almustashriquna. Mustashriquna ni wale ambao wausoma Uislamu kisa wakazengea zile yale matukio ambayo yana mushkili, wakawazidisha watu mushkili. Pia ni katika maadui. Allahu a'lamu bi'adaikum. Mushrikina uadui wao tauelewa. Mayahudi na Manasara, hasa Mayahudi ambao kwamba uadui wao ni mkubwa zaidi kama sura tulielezwa katika Qur'ani, na mushrikun walisikilia wakati wakawa sasa wataka kuivamia Madina kama sura tulikuwa tukieleza nyuma. Wakaambiana Mayahudi, Waarabu, mushrikina wote, kabila mbalimbali za Kiarabu, wakaivamia Madina watu takriban 10,000. Madina yenyewe ina watu 3,000 tu. Wallahu a'lamu bi'a'daikum. Ikawa hakuna namna ya kupambanwa nao mpaka kufukuliwa Khandaq. Kukafukuliwa Khandaq. Sasa ikawa Mayahudi Bani Quraidha, angalia uadui wao. Mayahudi Bani Quraidha, hawa Mayahudi kulikuwa kuna kabila Bani Quraidha na Banu Nadhiri na Banu Qainuqa, kabila zenyewe wajuana. Ikawa hakuna sehemu ya adui yoyote atakaokuja kuweza kuingia Madina, isipokuwa wao katika mtaa wao kuna majabali mawili ambapo mtu ilikuwa aweza kupita, haikuwezekana kufukuliwa. Na Mtume akawaambia, hapa sisi hatufukui, lakini tukuani ahadi kwamba hamutowata maadui kuingia Madina. Wakakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja Makureshi na mushrikina wote wakaona hawawezi kuivamia Madina, lakini kuna sehemu wamesikia kwamba Bani Quraidha wameiwata, imewatwa, haikufukuliwa na waweza wao kupita. Wakawapekea salamu kwamba sisi tutapita kwa njia hiyo. Mayahudi wakakubali. Ikawa sasa hofu imetanda kwa Waislamu, Kwa sababu habari ile ilienea kwamba Mayahudi wametoa nafasi maadui wapite, wamevunda ule mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapekwa Saidina Ali na Zubairi bin al-Awami, akazungumza nao wasikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuteremsha nasri yake, huku alislimu bwana akiitwa Nuaim bin Mas'ud. Huyu alislimu kwa siri na akenda kwa Mtume, na alikuwa ni rafiki yao sana Mayahudi na ni rafiki yao sana Makureshi, wamuelewa, ni mfanyi biashara maarufu. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeamini na marafiki zangu Bani Quraidha Mayahudi na Makureshi hawaelewi, na mimi ya Rasulullah nataka unipe ruhusa nikunusuru. Mtume akamwambia, wewe mtu mmoja utanusuru vipi? Akamwambia, nipa ruhusa ya Rasulullah, nina mambo nitayazungumza na Mwenyezi Mungu ataniafikia. Mtume akamwambia, haya, nenda. Innal harba khud'a, zita ni mipango. Na hapa ndipo pale tuambiwa kwamba katika jihadi waweza kutumia siasa ili kusudi kuwafarakanisha wale maadui. Huyu Nuaima akenda kwa Mayahudi akamwambia, nyinyi bwana mwataka kupigana na Muhammad, na Muhammad ni jirani yenu, nyinyi muna wanawake, muna vijana, muna mali, muna ardhi zenu. Mwelewe zita jihadi namna mbili, aweza Muhammad kushindwa na aweza Muhammad kuwashinda nyinyi. Kwa hivyo mkishindwa nyinyi na Muhammad na nyinyi mmevunda ahadi, muelewe kwamba Muhammad hatowawata. Na hawa Mayahudi walikuwa wamuelewa huyu Naimu ni mtu wao, hajaslimu. Naimu akamwambia, nyinyi mwanaelewa mimi niko pamoja na nyinyi, na haya nawaambia ni nasaha. Wakamuuliza Mayahudi, yetu tufanye kitu gani? Akamwambia, mimi naona kitu cha kufanya ni nyinyi waambieni Makureshi na Ghatfani na kabila zote kwamba hamuko tayari kupigana na Muhammad mpaka wawape watu maalumu zito, muweke rahani, ikiwa ni 70 kama sura wazungumzao wenye tarehe. Hawa wakiketi kwenu, mukishindwa Muhammad akifaulu, Makureshi hawatoweza kurudi kwao, watakuwa wana watu wao, lazima wawakomboe. Mukiwatwa peke yenu hamumuwezi Muhammad, atawamaliza. Wakaiona ni rai mzuri. Nuaim bin Mas'ud akaenda kwa Makureshi na akaenda kwa Ghatfan, akawaambia habari iliyoko, Mayahudi wameyuta yale walioyafanya ya kuvunda ahadi ya kukubali nyinyi mupite, na sasa wamempekea salamu Muhammad kwamba wao hawataki tena jihadi na wako tayari wao Mayahudi kutukua rahani katika nyinyi, kila kabila 70 70, sababu wao wote walikuwa ni 10,000, kila kabila 70 70 wamwekee Muhammad ili Muhammad awaue. Kwa hivyo mwelewe kwamba Muhammad na Mayahudi wamekubaliana wataka rahani ya watu 70 70. Wakawaelea Makuresha akamwambia, mwelewe basi, ikiwa Mayahudi watakuja kutaka watu 70, si kweli kwamba wataka kuwaweka ni rahani kisa warudishe, wamekubaliana na Muhammad awaue. Kwa hivyo msitowe nyinyi watu 70. Sasa ikawa huku Mayahudi wataka watu 70 ni rahani, na hawa Makureshi hawataki kuwatoa, waona kwamba wakitolewa watauawa. Ikawa sasa ni mivutano baina watolewe watu 70 au wasitolewe. Ikaingia tofauti baina ya Makureshi na Mayahudi na Ghatfani na kabila zote. Ikawa hawa hawataki kutoa watu 70 na hawa hawapigani mpaka wapoe watu 70. Ikawa ni juma sasa, Abi Sufyan akawapekea salamu, akamwambia sasa kesho sisi tupambana naye Muhammad. Wakamwambia kwanza kesho ni Jumamosi, Jumamosi sisi hatupigani, sababu mababu zetu walikatazwa kupigana Jumamosi. Falamma nuhu falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin, walipokataa yale ambao kwamba sisi yani waliamrishwa na mitume wao wasipigane Jumamosi, walipopigana walipofanya waliofanya wakabadilishwa wakawa kunu qiradatan khasiin, ni mayonda, lugha nyingine ni manyani. Kwa hivyo Mayahudi wakawaambia Makureshi, sisi hatupigani, kesho ni Jumamosi. Kwanza pili, hatutopigana mpaka mutupe rahani watu wenu, tukimshinda Muhammad sawa sawa, lakini tukishindwa itakuwa sisi peke yetu.
Kwa sababu na nyinyi mtakuwa muona watu wenu mtaka kuwaokoa. Jamaa huku wakawa hunena ni kweli yale aliyotuambia Naimu bin Mas'ud. Umeona kwamba hawa wameweza kubaliana na Muhammad, wataka watu kwenda kuwaua, wakaiza kuwatoa. Na Mayahudi wakawaambiana ni kweli yale aliyotuambia Nuaim bin Mas'ud, yule aliyoslimu kwa siri. Na Makoreshi wamuyua kwamba Nuaimu hayaslimu, na Mayahudi kadhalika, na ni mtu ilikuwa atangamana na wao sana. Kukaanza kuingia mkorogo baina ya Makoreshi na Ghatfani na Banu Nadhir na Banu Quraidha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kumuokoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikatuambia wadhkuru ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Tayani neema ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu aliwaletea maskari mkawa mmebabaika, lakini Mwenyezi Mungu akaeta askari zake rihan, upepo. Usiku kukangia upepo mkali ukawasumua zile khaima zao, wawaondoa kwenye majumba yao, wakipika zakula zatawanyika kwa upepo. Na huku mkorogo wa siasa umeingia, ikawa sasa hawawezi kupigana. Wakarudi maadui wote wakamwata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allahu a'lamu bi'a'daikum, Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu. Sasa je, wawatwe Bani Quraidha? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwawata kwa sababu walihatarisha Waislamu wote wangalimalizwa 3000, Madina yote yangalimizwa. Huku Banu Quraidha wakawa wazungumza wao, jamani, sisi huyu Muhammad hii ni miujiza alopoa, huu upepo ulovuma ni askari za Mwenyezi Mungu. Akainuka Kaabu bin Asad akamwambia, sasa mawili au matatu tu yakubali, ima tumwamini huyu Muhammad. Jamaa akamwambia hatuwezi kumwamini, hatuwezi kuiwata Taurat. Akamwambia basi tukapigane naye sasa. Akamwambia kesho ni Jumamosi, Jumamosi sisi hatupigane. Akamwambia sasa tumwangalie yoyote katika masahaba, yani waumini, basi iwe hukumu itatoka kwake, kwa sababu Muhammad hawezi kutuwata sisi. Nani akatauliwa? Saad bin Muadh. Saad bin Muadh ilikuwa ana urafiki na wao na anafanya biashara. Na Saad bin Muadh kwa bahati ilikuwa amepigwa chembe katika jihad, maanake hakukupiganwa jihadi hii sababu maadui hawakuweza kuruka. Ikawa uko kwenye khaima, Mtume akamtaka Saad bin Muadh. Hawa jamaa Bani Quraidha wakakubali hukumu yoyote itoke kwenye Saad bin Muadh. Mtume akamwamkua Saad bin Muadh akamwambia, jamaa zako wataka hukumu itoke kwako. Saad bin Muadh akamwambia, ya Rasulullah. Saadi akamwambia, ya Rasulullah, madamu wao wataka mimi ni hukumu, basi mimi nakwambia wote walosimama kukubali kufungua mlango wao wauawe, vijana zao na wake zao wawatwe. Mtume lilimfurahisha, akamwambia Saadi, laqad hakamta bihukmi llahi wa rasuli, wewe umehukumu hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawatukulia kisasi, na tarehe yatuambia hawakuwa ni wachache, karibu 600. 600 hao, angalia uadui wao. Mtume hakuwaua tu, aliwaambia kila atakao kusilimu basi uko katika amani, atawapa. Hawakusilimu ila wachache. Tarehe watuambia hata 100 hawakusikilia waliosilimu. Sasa je, Mtume ilikuwa lengo lake ni kuua? Kwa nini awaue watu 600? Wakawatwa vijana hawakuuawa, wanawake hawakuuawa, kwa sababu si lengo la kuua ruhu ambazo kwamba haziwezi kupambana, lakini wale wakauawa. Na sababu ya kuuawa ni kwamba wao waliuhatarisha Uislamu, walihatarisha maisha ya Waislamu na Madina ikawa sasa ni hatari. Na madamu mtu amefanya uadui kama sura ituambia Qur'ani, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, mtu akiwafanyia uadui na nyinyi msimuate. Qur'ani kweli ni dini ya usalama, ni dini ya amani, lakini ikiwa huyaianda shari, ukianda shari hutowatwa. Wajazau sayiatin sayiatun mithluha, ukifanya uovu utalipwa uovu. Qur'ani yatuambia wala man sabara, ukisubiri ni khair, lakini ikiwa umeanda uovu hutowatwa. Na hawa walianda, kisha hukumu haikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilitoka kwa Saad bin Muadh ambaye kwamba ni rafiki yao, Lakini Mtume aliikubali kwa sababu aliona ni hukumu ya kufaa, ni sawa watukuliwa hatua kama hiyo. Wakauawa, ukamalizika Uyahudi Madina, kwa sababu hawa walikuwa wauhatarisha Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wallahu a'lamu bi'a'daikum, Mwenyezi Mungu ajua wale maadui zenu. Kuna na mushrikina nao mpaka kesho, wale ambao kwamba wao hawautaki Uislamu. Na kuna mustashriqin. Mustashriqina ni wale wausomao Uislamu kisha wakataka kututilia shaka katika matukio fulani yaliyotokea. Kwa mfano, Mtume alipomuoa Zainab binti Jahshi, Zainab binti Jahshi Mtume alimuoa, alimuoa Zainab ni Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha ilikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada yake kukawa hakuna maelewano, kwa sababu Zainab binti Jahshi ni katika wanawake wa Kikureshi mtukufu, ni mwana wa amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake Zainab binti Jahshi ni Zainab, mamake ni mtoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Zainab akaona tabu mimi kuolewa na mtu dhaifu, kukawa hakuna maelewano. Zainab sura amshtakia Mtume, Mtume amwambia subiri, ngoja, usitoe talaka. Sasa wasoutaka Uislamu watuambia Zainab asili ya kuwatwa na Zaid bin Haritha au Zaidi kumwata Zainab ni kwamba Mtume aliingia kati akawa amtaka ule Zainab, waliyadhu billahi. Ikiwa Mtume alikuwa amtaka Zainab, kwa nini asimuoe yeye kabla kuolewa na Zaid bin Haritha? Na ni cousin, ni binti ya amati yake, lakini ni kwa sababu wenyewe walikuwa hawaelewani. Ndio Qur'ani ikatuambia falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaidi ilipokuwa hamtaki tena ule Zainab binti Haritha, hawaelewani, zawajnakaha, sisi tulikuoza wewe Muhammad. Wasoyataka haya huyaambia, huwa wakituambia kama sura tulikuwa tukieleza, wa taqulu alladhi an'ama Allahu alayka wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak. Wewe Muhammad ulipokuwa ukimwambia Zaid amsik alayka zawjak wattaqillah, wamwambia mche Mwenyezi Mungu, watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, na wewe Muhammad ukawa wasita yale ambayo yako katika moyo wako kwamba wataka wauane, wataka wasikizane, mallahu mubdi, ambayo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha ya talaka baina yako, baina ya wao wawili. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, wewe Muhammad wawacha watu kwamba ikiwa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu alimuoza mtume, mtume akawa ashauria, aona kwamba mimi nikimuoa huyu itakuwa ni yale yale ambayo watu wayafikiria kwamba mimi pengine ilikuwa nikimringaringa huyu. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaidi ilipokuwa sasa hawezi tena kuvumilia, zawajnakaha, sisi tulikuoza. Kosa pangine kwa wale wasiofahamu Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab bila ya mashahidi, bila ya wali, kwa sababu Qur'ani imemwambia falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, tumekuoza sisi. Ndoa ilifungwa mbinguni, kwa hivyo haihitaji wali, haihitaji mashahidi. Sasa wasoutaka Uislamu ndio watuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya makosa, na ndio Qur'ani ikatuambia wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu awaelewa maadui zenu, wale ambao kwamba wawazunguka wakitaka kuwaharibia haya ambayo ni ya huko. Basi hata ya Zainab binti Jahshi, hata Sayyidatuna Khadija walikuwa wakizunguka wakinena kwamba oh, Muhammad na Khadija walipendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimfanyia Khadija biashara. Kweli Khadija ndio alotaka kuolewa, na masala ya mtu kutaka na kupenda ni kawaida, mwanadamu yote apenda, kila mtu apenda. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Lakini si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Sayyidatuna Khadija ikiwa alisimama kumpenda Mtume, si mapendi yetu machafu, ni mapendi tahara. Sayyidatuna Khadija alimtuma Nafisa mtumishi wake, akaipanga harusi ikawa, akatoa yeye gharama ili aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu atuambia wallahu a'lamu bi'a'daikum.
Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu. Kuna maadui mushrikin, kuna maadui Mayahudi, kuna maadui hawa mustashriqin, na kuna maadui yetu sisi kwa sisi wanadamu. Sisi kwa sisi ni maadui. Sisi kwa sisi hatupendani, sisi kwa sisi hatutakiani kheri. Ndio ukaona kwamba yale makosa yetu tuyafanyayo sisi kwa sisi si huja kwa mwingine asokuwa Muislamu au Waislamu wenyewe hawapendani. Waislamu wenyewe wapendane, wasipendane, wafanyiane uadui, yale ni makosa. Wala haiwi kwamba Waislamu ikiwa hawapendani basi makosa ni Uislamu. Makosa ni Waislamu wenyewe. Ndio ukaona uadui ambao kwamba watuzunguka sisi imekuwa sasa badali ya nguvu zetu kwenda kuzitia kwa wasokuwa Waislamu, nguvu zetu twazipoteza sisi kwa sisi. Angalia nchi za Kiarabu namna sura ziko sanao. Leo Myahudi hupita sura atakao. Juzi tu kuliuawa vijana watatu wa Kiyahudi, wala hawakuuawa, walipotea wakadai kwamba wameuawa. Sasa mabomu sura ya shukao Falastini, mpaka sasa kumeuawa watu 73 kwa vijana watatu tu, kwa sababu waona Waislamu hawana haja ya Uislamu. Waislamu zita zao zimekuwa ni wao kwa wao. Kwa hivyo wao wawamaliza wa Falastini, waishike Kudsi. Baada kuishika Kudsi waingilie Libnani, nchi jirani, waingilie Syria, waingilie nchi ambazo kwamba ziko karibu, wazimalize, basi iwe wao ndio watawala. Na nyuma tarehe yao ni kama sura tulioieleza. Sisi kwa sisi, angalia haya mauaji yaliyotokea, ikiwa ni nguvu hizi ni nyingine, wajulikana walioua hawajulikani, lakini imekuwa matokeo yake ni fitna ambayo yazunguka kwa Waislamu. Shekhe fulani ameuawa, sababu ni shekhe fulani, sababu ni grupu fulani, sababu ni watu fulani. Imekuwa sasa sisi hatuwezi kupambana na nguvu kubwa, twapambana sisi kwa sisi, tumalizana. Huyu apigwa, huyu atukanwa, huyu auawa, kwa sababu ni fitna. Baada ya maadui tulionao sisi twahitaji umoja, twahitaji maelewano, twahitaji masikizano. Imekuwa twazunguka zile nguvu zetu twazipoteza baina yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo sisi wenyewe pia ni maadui. Sisi wenyewe kule kutoelewana na kutosikizana pia ni uadui. Leo imekuwa mtu atapita kwenye msikiti asikize darasa akwambia mimi siwezi kuingia sababu shekhe hoyo hatulingani mimi na yeye, msimamo wake na msimamo wangu ni tofauti. Tofauti ni msimamo tu, mambo ya itikadi. Muna mangapi ambayo wewe na yeye mwakubaliana? Muna mengi. Saidia nani kwa yale ambayo kwamba mwakubaliana? Wataawanu ala albirri wattaqwa. Sheikh Muhammad Abdu atuambia nataawanu fima nattafiq, katika wanazuoni wa Misri, nataawanu fima nattafiq wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fima nakhtalifu fihi, tusaidiane katika yale ambayo kwamba sisi tukubaliana na yale ambayo kwamba hatukubaliani, kila mmoja amsamehe mwende, isiwe ndio sababu ya kukimbiana, sababu ya kutukanana, sababu ya kuvundiana heshima. Yeo wasokuwa Waislamu wako kwenye yanga, waruka, watuundia zifaya mbalimbali, watuletea ala hizi ambazo kwamba tuzitumia za kuona ulimwengu mzima. Sisi bado tu tuko kwenye makaburi, tuko kwenye talqini, tuko kwenye khitma, tuko kwenye fatiha, tuko kwenye tarawehe raka 8 au raka 20. Suala hii ni sura uijibuo haijibiki. Ukitaka 8 swali, ukitaka 20 swali. Hata ukiwa hutaki kuswali khiari yako. Kuna dhehebu haliswali kamwe tarawehe. Nini tarawehe ilisimamishwa na Saidina Umar, na Saidina Umar kwao ni adui, basi na wewe pia usiswali. Lakini wawate watakao kuswali waswali. Zitu ambazo kwamba hakuna dharura, utaona kwamba twazitia uadui na kutafutana na kuzengeana, mambo matoto twayafanya makubwa. Ndio Allahu a'lamu bi'a'daikum, Mwenyezi Mungu awajua maadui zenu. Wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan, yatosha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mtawala wenu. Wa kafa billahi nasiran, na yatosha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwanusuru. Mwanadamu ana maadui wengi kama sura tulieleza, na nafsi yako ni adui. Rafiki yako ambaye kwamba hataki mema ni adui.
Kwa hivyo shetani kufungwa halina mushkili, lakini ni mashetani wale ambao kwamba ni marada. Wakibakia marafiki zako, ikibakia nafsi yako, ukibakia ulimwengu ambao kwamba nao pia ni adui, kuna anasa, kuna zitu ambazo kwamba huzipati, gharama ukizitaka nawe uonekane unazo, itabidi ujepe, uzungumze urongo, ukhini, uwe huna uaminifu. Zote hizi ni katika maadui ambao tumepambiwa sisi Waislamu. Basi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufaulu kwa maadui kama hawa, maadui wa dhahiri ambao kwamba tumewaeleza, Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuwashinde, na maadui wa batini Mwenyezi Mungu atujalie pia tuwashinde, na sisi kwa sisi Mwenyezi Mungu atupe maelewano na masikizano na mafahamiano. Insha Allah tukiwa wamoja sisi ndio tutaweza kuujenga Uislamu, lakini tukiwa tofauti na sisi pia, basi wale maadui hutupata kiurahisi sana. Kwa njia yetu sisi kwa sisi ndipo tupatikana sisi. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.
Hapa swali tena.
Naam.
Katika kutoa swala hapa kidogo ndio kusafara swala.
Naam.
Kuna watu ambao wako pale Saudia kila Alhamisi wenda umra, lakini kuswali ya faradhi hawaswali kabisa, ile umra yao taswihi.
Naam. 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 Ibada ni ibada, na ibada hii haingilii ibada nyingine. Maadamu wao wafanya umra watapata thawabu kwa umra yao, na maadamu hawaswali watapata dhambi kwa ile swala yao. Sasa siku hiyo kutapimwa swala ilowatwa ni nyingi au umra zilofanywa ni nyingi. Umra ni sunna, swala ni faradhi. Bila shaka swala itakuwa ina uzito. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Swala ni faradhi, umra ni sunna. Kwa hivyo bila shaka swala itashinda faradhi, itashinda sunna. Kwa hivyo itakuwa yale wayafanyayo ni makosa, lakini haitovunda ile umra kwa sababu watu hawaswali. Ni kama somo, wengine hufunga hawaswali. Je, itakuwa somo yao haisihi? Somo ni sahihi na dhambi za swala wanazo. Sasa itapimwa baina ya swala na somo, kile kitakachokuwa ni kizito Mwenyezi Mungu ndio atakachokukipa zawadi. Haya, Mwenyezi Mungu atuwafikie, tupe ilmu na amali na ikhlasi, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe husna al-khatima wa nakhtim biha wa ila hadrati an-nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله.